Marioo amenusurika na ajali ya ndege huko South Africa ambapo yuko mjini Johannesburg, lakini alikuwa anasafiri siku ya leo, alikuwa anatoka Johannesburg kuelekea mji mwingine. Bahati mbaya ndege yao ikaanza kupiga kelele ambazo sio za kawaida, na ndani ya ndege kukawa kuna kelele nyingi sana, mpaka Marioo akaona hata wale wahudumu kwenye hiyo ndege hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameposti video pamoja na caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: basi leo asubuhi tunatoka zetu Johannesburg kwenda mji mwingine, tukapanda hii ndege. Aisee, usiombe hii kitu ikukute, utaimba Mungu ibariki. Chuma imepaa fresh, ilivyofika angani tu ikaanza kupiga hizo kelele kubwa kwa ndani. Ilivyozidi kwenda juu zaidi na zile kelele zikaongezeka kiasi kwamba hata huyo rubani mwenyewe akiongea hamsikii kabisa. Na kilichonichanganya zaidi ni baada ya kuona wale wahudumu wenyewe kama hawaelewi hivi, yani wamechanganyikiwa. Ghafla ndege ikaanza kuyumba, sijui ndo ilipita kwenye mawingu, japo ndege kutingishwa na upepo au mawingu ni kawaida, ila kwa sababu ya zile kelele ndo nikazidi kuona mwisho ndo umefika. Imagine ndege imepiga kelele masaa mawili, imeyumba dakika 45 mzima. Shubamed. Hapa nawaza, naona kama Mungu ananiuliza, unasemaje sasa? Kimoyomoyo nasema mzee, sina ujanja, fanya unachoweza, hii usiombe ikukute. Ila tunamshukuru Mungu tulifika salama, lakini imebidi nilale masaa 6 ndo niweze kusikia vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, msanii Marioo kupitia ukurasa wake wa Snapchat amepost hizo video na hayo maelezo akielezea kwamba ndege ambayo alipanda kutokea pale mjini Johannesburg kuelekea mji mwingine ilipiga kelele ikiwa angani. Umeelewa vizuri, anasisitiza kwamba ilipaa vizuri, lakini ilivyofika juu ikaanza kupiga makelele yasiyo ya kawaida, unafahamu. Kuna wakati fulani ikayumba ndani ya dakika 45 ndege inayumba, lakini uzuri ni kwamba anashukuru Mungu kwamba walifanikiwa kufika salama katika huo mji ambao walikuwa wanaelekea, au sio bwana? So hiyo ndo taarifa ambayo ametoa Marioo kwamba amenusurika na ajali ya ndege. Mungu ni mwema. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.